Hivyo kaa vizuri. Unajua unapoongea na wakubwa wako kunataka kaa vizuri. Kuwa na adabu bwana. Na hivyo viatu.
Ah, mkwe. Huko sasa unapoelekea unaenda kuvuka mipaka. Sasa hivi hata mimi nikivivua utakaa wewe hapa? Wewe ongea.
Sasa sikiliza, mimi nataka kuambia jambo moja. Mimi naona tuuze ile nyumba yenu. Utakuwa na fedha nyingi tu tukishauza ile nyumba. Kwanza utatanua na Rozi, utakuwa vizuri, mambo mapenzi moto moto na nini. Umeona? Wewe mwezi unajua fedha ni ulimbo kwa mwanamke. Rozi atakuganda kama chuma.
We mkwe wewe. Niuze nyumba halafu kaka Kaboka itakuwaje? Na yule chizi katumbo?
Sasa wale si unawapangia chumba kimoja tu. Kama ikishindikana unawapeleka na njilinji, unawajengea nyumba ya udongo na manyasi, wanakaa huko wanalima ufuta. Hapo unatanua mjini huko.
Wewe bwana, wewe unakuletea mimi lawama bwana. Hizo lawama. Ushauri wako unanipoteza.
Sasa wewe ulishaona wapi mtu akauza nyumba akafilisika, akawa maskini? Si ndio unakuwa unapiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Wewe unakaa kaa tu hapo.
Ah, kuna wazo nishalipata. Unaonaje tusiuze hii nyumba yako? Hey, itapendeza.
Sasa tukishauza hapa kwangu, wewe utaenda ukaa wapi na Rose? Hapo umekaa na Rose unajitanua. Eh? Wewe tukishauza nyumba hapa tushaenda kukaa kule kwenu na Rose, sasa inakuwaje? Kakako Kaboka kisha muona Rose. Hapa wewe unajitanua. Eh? Maguo atakia akienda Rose akienda huko atamfuata, akienda hivi atamfuata. Mwisho wa siku atambaka.
Ah, mimi mambo ambayo ndo sitaki bwana. Ah, unaona sawa kubakana bwana mimi. Sasa mke wangu abakwe vipi sasa? Ah, bwana kama mambo yenyewe ndo haya, mtafute tu mteja.
Sasa hapo ndio upache. Mteja ninaye.
Ushapata?
Ala, unacheza na mimi. Kuna mtoto wa Kikongomani huyo, ana hela kama zote.
Ah, wewe mkwe kiboko. Wewe kiboko.
Hatari.
Sasa sikiliza. Sikiliza. Mimi bwana nina ushauri mmoja. Ili swala liwe kati yangu, siri kati yangu mimi na wewe. Asijue mtu mwingine yote.
Lakini kwenye fedha tunagana pasu kwa pasu.
Hapo sasa si tutaongea baada ya biashara hapo tutaongea.
Hela pasu kwa pasu.
Kwa sasa lini sasa?
Mimi kesho tutakuletea ule mteja.
Sawa basi.
Kwa hiyo mimi nadhani itakuwa ni harusi kubwa duniani haijawahi kutokea.
Yaani bonge la harusi. Bwana Mzangi anaoa.
Lazima taarifa iwafikie.
Hey, acha kabisa. Lazima familia nitambue bwana. Huwezi kujiibaiba wakati mgumu. Utakuja kupata na problem, familia haikujui.
Hapo ikawa shida.
Ndio maana yake. Bonge la harusi. Alafu dogo, uko vizuri. Yaani wewe ni daktari wa wanyama, lakini pia ni daktari wa binadamu.
Hii ndio Afrika.
Hey.
Ukisubiri utibu wanyama pana kucha, kwa sababu watu ndio wanaumwa kwa wingi.
Yaani wewe ni dokta mfugo lakini binadamu naye una
Dokta, kama kawaida ng'ombe, mbuzi na binadamu.
Ayo Ulaya huwezi hiyo. Afrika sawa. Nini tena? Yes. Ah, yule bwana mwenye nyumba. Ah, basi sawa, ngoja. Okay, acha nikazungumze na yule bwana mwenye nyumba, mambo atakuwa sawa. Sawa mwanangu, usijali.
bien bien bien.
Okay.
Huyu jamaa mfundi wa mipango.
Bye bye.
Anaweza kuweka.
Bwana, habari yako bwana?
Habari yangu safi.
Heri ya mwaka mpya bwana.
Na wewe pia.
Asante. Inakuwaje ndugu yangu? Mambo yashakaa sawa?
Sasa mambo yote yako vizuri.
Okay.
Sasa huyu mtu wako ushamseti?
Ah, iko vizuri.
Asio mwayushaji.
Hakuna, wewe tu. Jamaa pesa zipo, hana shida. Wewe mwenyewe uko vizuri.
Yaani iko safi, haina shaka, kila kitu kimeenda sawia.
Basi haina shida. Tuonane tu tomorrow, haina tabu, tumalize kila kitu.
Basi usiniangushe ndugu yangu.
Haiwezekani kukuangusha. Sasa niko naye. Niko naye.
Basi wewe endelea kumseti vizuri tu hapo.
Basi sawa mheshimiwa. Ila wewe usikuangushe bwana. Sio katugia nyumba mabonde mabondeni akashindwa kujenga ghorofa bwana.
Mimi tena. Bwana wewe, kila kitu pale safi, mwekezaji atawekeza vizuri, mambo atenda safi.
Nakuaminia. Hebu nipe tano. Ila kwa kweli. Uko vizuri baba. Poa poa poa, acha niseti mambo bwana.
Kiti, umeniona muda mrefu?
Nimekuona muda mrefu, kumbe hodari eh?
Hamna, ila uhodari nao, ila tu sina bahati ya kufanya mambo makubwa.
Sawa.
Sawa.
Vizuri.
Vizuri.
Nimekuja kusimamia zoezi la uuzaji wa nyumba. Hawa wahusika wapo wapi?
We, nyumba inauzwa hii?
Ina maana huna taarifa?
Aniambie nani? Wananibagua, wameniona mimi sio ndugu yao wakati naishi nao kwa wema. Malipo yao wenyewe ni kunibagua, kunitenga. Wanakuwa wanafiki. Hawanipi ushirikiano. Watu hao wabaya sana. Mbona ba? Yaani wanavyonibagua.
Mwenyekiti. Umewasili?
Ndio nilikuwa nauliza hapa.
Ndio, ndio. Najua wewe ushapiga mahesabu. Ndio, ndio. Eh bwana, huyu ndo mwenyekiti wetu, ndo kiongozi wetu wa mtaa.
Sawa sawa.
Tuliomwamini tukamchagua.
Sawa sawa.
Kwa maana kwamba yeye ndo atasimamia zoezi zima la uuzaji wa nyumba hii.
Safi sana, safi sana.
Ndio, ndio, ndio.
Unatisha. Safi sana. Mwenyekiti, safi sana. Mimi nashukuru sana kwa kufahamu.
Sawa. Kakako yupo wapi?
Eh?
Kakako yupo wapi?
Ejo!
Usiombe akukute, usiombe akukute.
Ase! Tupwile wanyambala.
Mwenyekiti, mimi nimefiwa bwana na shangazi yangu.
Shangazi yangu.
Hapa nilipo nakwambia kaka Kaboka ndo kachukuliwa, kaenda huko, kaenda kuwa kama bodyguard wa marehemu.
Sikubali, lazima na mimi niende msibani.
Msiba umesafirishwa bwana.
Mmeshaukatia tiketi?
Lakini kwani mimi sinasimamia hili zoezi?
Sawa.
Ndio.
Bila shaka mnunuaji ndio huyo.
Oh, tumbo tu hilo. Hamna kitu huyu hana hela.
Nani sasa?
Mnunuzi huyu hapa. Kijana mdogo, mtanashati.
Kwa vile amemwona Sharobaro, anaona humu hamna kitu.
Ndio ucheni umetulia.
Anaangalia kitambi tu.
Hajawahi kuingiliwa na matatizo.
Anafurahi sana huyu hapa.
Sasa tunafanyaje?
Ndio, sasa mimi nafikiri tu kwanza nimtambulishe mashahidi kwanza.
Sawa. Sawa.
Huyu bwana ni shahidi wangu mimi. Sawa sawa eh? Na huyu bwana Kishe ni shahidi wa huyu bwana.
Na mimi ni shahidi wa mwenyekiti.
Maana kutambuana kwanza.
Ndio maana yake. Introduction ni muhimu.
Alafu baada hapo sasa tumtambulishe eneo.
Hapo sawa. Okay.
Njoo.
Bila shaka imeelewa.
Ndio.
Sasa confidential kidogo tunakaa confidential ama tunamtambulisha kwanza la duniani ama?
Ngoja nitambulishe eneo alafu tutaka.
Bwana njoo ione nyumba.
Aje.
Njoo ione nyumba. Samani, samani.
Tusubiri kidogo. Ndio.
Njoo ione.
Mimi nafikiri apate kulijua eneo lenyewe.
Ndio. Okay, hilo ndo la muhimu.
Umeona hapa mwisho hapa? Hapa mpaka kule. Huu ndo urefu. Sawa sawa? Ungevua miwani unanipa wasiwasi kidogo. Umeuona urefu?
Okay, yes.
Na upana kutokea umeona mwisho wa hii nyumba sasa ambayo hii ambayo ine gorofa mtarajiwa kutoka kule mpaka kule kwenye ile minini ile.
Sasa huo ndio urefu sasa. Upana ndio huu hapa huu. Umeona? Upana kutoka hapa kwenda vile. Urefu kutoka kule mpaka kule karibu na barabara.
Sawa, sawa. Mimi ndo napenda kwa sababu hapa nataka nitoe kitu. Nyumba juu ya manyumba ndo Tanzania mnaita Fleti.
Fleti.
Sisi tunaita apartment.
Au gorofa.
Magorofa.
Gorofa. Apartment, tunaita apartment.
Okay.
Nitachukua mafundi kutoka Urusi watakuja kufanya kazi hapa. Itakuwa bie sana.
Okay.
Ndo vile.
Safi.
Hata Tanzania tuna maengineer wazuri tu.
Bo.
Sasa hii biashara au longolongo?
Tanzania.
Tunajadiliana kuhusu business bwana. Hapo tuko kwenye majadiliano. Au unaona kama unadhulumiwa?
Mkwe.
Ndio vikawa viishi.
Tulia. Sasa
Bwana Mzange, sikiliza nikwambie. Mimi hapa nishaanza kuona longolongo mambo mengi.
ndio.
Sawa. Hapa lipo hapa kuna wanafiki, Mzange. Unamwona mwenyekiti yule? Mwenyekiti yule. Mnafiki yule.
Mnafiki.
Sasa hapa mambo yasiwe mengi.
Ndio.
Nimeshaongea sana, malizana na huyu bwana, nimekuamini ndio maana nimekutafuta wewe.
Ah, basi usijali.
Mpango utoke.
Okay, kuhusu advance. Njoo kidogo bwana mheshimiwa, njoo samahani. Njoo. Sasa yani hapa kuna kile kifunga uchumba. Sawa. Sisi wa Tanzania ndivyo ilivyo. Huwezi kuona nyumba alafu ukaondoka ukaenda South Africa ndio uli na hela, hapana. Kuna ile kifunga uchumba kidogo.
Pesa yangu na pesa mingi, lakini pesa nimeacha South Africa.
Ndio.
Lakini nitaingiza email, pesa inakuja. Pesa iko mingi tu, nalipa tu hiyo.
Sawa. Sema ndio utoe kifunga uchumba na maana advance kidogo deposit.
Okay. Hapo kwa mubegi na 2 millions So
inatosha.
Ona vikao vinakuwa vingi vingi, mimi sielewi. Huku faragha huku faragha.
Nakupatia hii. Hiyo pesa mingine mimi nitamaliza tu.
Haina
Hakuna shida.
Ah, mbona sielewi? Pesa inatoka toka tu.
Sasa natoka toka vipi bwana? Tuko kwa majadiliano, na shida gani kwani? Pesa ndio ishatoka. Shida yako nini kwani mwenyekiti?
To the no smoking of the makangability now tukwaganiraga kirabo. Ekibusu is so hard.
Leo makubwa.
Alafu mwenyekiti, si tulidhani wewe una busara, una hekima. Usitufanye tukajuta vijana kura zetu, eh? Si tunakutegemea sana. Ili swala hapa lishaisha. Hapa imetoka tu nani kishika uchumi. Eh? Ila nyingine itatokea after the days come.
2 weeks.
2 weeks.
Baada ya wiki mbili.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Biashara gani wiki mbili sasa hiyo?
Wewe mimi hunijui vizuri. Kaboka. Nitakutafuna. Nenda kwa hao waliokula pesa yako.
Ndio unasemaje?
Nenda kwa hao waliokula pesa yako.
Unasemaje?
Sio hapa kwangu.
Mimi ndo mtu ya Nzambe mtu Lubumbashi. Unijui? Unijui eh? Natakia muondoke hapa nijenge nyumba yangu. Bado mnakala mnasubiri nini?